Msimamo wa kiimani hususan katika imani ya dini ya Kiislamu kuhusiana na ndoa zaidi ya mke mmoja inaonekana kuhimili jamii na kuwajengea wanajamii katika msimamo mmoja, licha ya kuwepo kwa baadhi ya wanajamii wenye maoni tofauti wakihofu kutotimia kwa matakwa ya ndoa kiuhalisia. KTV TZ Online tumezungumza na baadhi ya wanajamii tukitaka kujua ni yapi maoni yao kuhusiana na ndoa zaidi ya mke mmoja. Na kwanza tumezungumza na kadhi dhamana kutoka mahakama ya kadhi hapa mjini Unguja.
Katika Suratu Nisa imeeleza wazi kwamba mwanamume anaweza kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa maana anaanza na wawili kama ilivyosema aya, mathna wa thulatha wa rubaa. Sasa unapoanza na mmoja tayari hata hujaifikia ile hasa aya ilivyotamka kwamba tumetakiwa sisi Waislamu kuanza na wake wawili, lakini aya hiyo pia imemalizia mwisho kwa kusema kwamba kwa yule ambaye hatakuwa na uwezo wa kuoa wawili, watatu au wanne, basi abakie na mmoja. Sasa hilo lipo ni takwa la kisheria na linategemea sasa uwezo wa mtu katika kulifanya hilo. Kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu, mwanamke hapaswi kupingana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hilo linategemea sasa na uzito wa imani wa yule mtu mwenyewe, kwa sababu atakuwa anapingana na kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha. Sasa hili ni jambo ambalo linamhusu muumini mwenyewe, na siwezi kusema kwamba ana haki ya kufanya hivyo, kwa sababu tayari vigezo vimewekwa kwamba kama mwanamume yule, mfano niseme kwamba baadhi ya wakati tunapokea malalamiko hapa katika mahakama yetu, na ukiangalia sababu ambazo mwanamke anakuja nazo kutaka kadhi atengue ndoa yake, moja ni kwamba sasa hivi mume wangu ameoa mke wa pili, lakini mimi nilipokuwa naye pia alikuwa hawezi kunikamilishia yote ambayo ninayahitaji. Sasa nashangaa kwa nini sasa ameenda kuoa mke wa pili. Ni hoja. Sasa hili likithibiti, mpaka kadhi naye itabidi akubaliane na hali halisi na kwamba huna uwezo wa kuishi na wake wawili, kwa maana kama itabidi yule mama atataka sasa ndoa ile itenguliwe, sheria itaruhusu hapo. Lakini sheria haimruhusu kadhi kuamrisha kwamba yule mume amwache yule mke wa pili kwa sababu tu kwamba mke wa kwanza amekuja na malalamiko kwamba mume wangu hana uwezo wa kuishi na wake wawili. Swala linabakia kwake yeye yule mwanamke, kama anaweza kuishi na wake wenza, kwa maana ataishi na kihisi kwamba kutokana na hali halisi ya maisha anayokuwa akiishi na mumewe, na wakati ameongeza mke wa pili, anahisi kwamba shida zaidi itazidi kujitokeza. Kwa hiyo ana khiari yake ya kuiomba mahakama au kumwomba kadhi kwamba yeye labda aondokane na ndoa ile, kwa maana adai talaka yake mahakamani ikibidi kufanya hivyo.
Shehe, wewe ushatimiza wote wanne?
Mimi nina wake wawili sasa.
Kwa bado jimbo liko wazi.
Ehe. Naweza kugombaniwa.
Lakini pia ni yapi maoni ya wanajamii kuhusiana na ndoa hizi zaidi ya mke mmoja?
Mi nitaona kawaida tu kwa sababu ni sheria hiyo, wamewekewa wanaume waoe wake zaidi ya mmoja, kwa sababu si unajua wanaume wana matamanio. Kwa hiyo mi nitachukulia kawaida tu kiupande wangu mie. Kidogo nitaumia kwa sababu si unajua mume anauma, lakini ndo nitahisi tu kawaida.
Kama mimi namhudumia kila kitu, nishamzalia watoto, nampa upendo wa ukweli, yani kila kitu kama vile nafanya kama vile role nini mwanamke hasa mke, role material ya kike hasa mwanamke anavyotakiwa kwa mumewe. Sitopenda akiwa mke wa pili kwa sababu namshughulikia kila kitu, nafanyia mahaba yote anayotaka. Lakini kama pombele na matatizo ya afya, kama sitaweza kumpatia mtoto nini kidogo hivyo, nitamruhusu kuoa.
Ndiyo, nikioa naweza kuongeza, nitaongeza mke wa pili na watatu na wanne. Na inategemea na hali za kimaisha tare, kwa sababu ni jambo muhimu kwamba kwanza ni jambo muhimu, alafu ni jambo ambalo limewekwa katika sheria tare kwamba mwanaume anatakiwa, si lazima, lakini anatakiwa kwamba aoe mke wa kwanza kama wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Ni sheria ambayo dini imeweka. Mwanaume nitatafuta njia yoyote ya kuweza kuoa ili kwamba na yeye aweze kuridhika na asifike katika hatua ambayo itampelekea madhara kwake yeye. Nitajaribu kutafuta njia mimi mwenyewe za kuhakikisha kwamba naoa, lakini na yeye hatokutwa na madhara. Lakini hiyo ni challenge kiupande wangu itakuwa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, na wewe pia ni mmoja kati ya wanajamii tunaowalenga katika kujadili mada hii. Tutumie basi komenti yako baada ya kusubscribe, kulike na kushare video hii. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.